Na mashirika ya kutetea haki na elimu nchini sasa yanataka mahakama ishughulikie kwa dharura uamuzi wa kesi iliyowasilishwa kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu katika vyuo vikuu. Mashirika haya yanayojumuisha Elimu Bora na Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu ya KHRC yanasema kuwa sheria ilikiukwa katika utekelezaji wa mfumo huu unaendelea kuwaathiri wanafunzi wengi wanaotaka ufadhili.
We have a case in court. If you really feel for those Kenyans, kindly look for a way to ensure that this case is heard and determined in the soonest time possible. You cannot be going out telling Kenyans you feel for them, but in real sense, our case is sitting in your courts without, if every time the case is coming for mention, we are being given an extension. Kenyans need to know what is the way forward.
Among the very first things that we were raising is, how did this funding model come into being? Was there public participation? Why would it be rushed in that manner? What cure was it bringing to the financing of education at higher level, higher education level?